اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم نصرا عزيزا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها.
Qurani imeandika na nisomee Qurani 19:19
19:19 Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
19. Haya, shetani iko huko tu. Ehe.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Malaika akasema, hakika ndio. Ajabu sana. Hii ni Qurani. Wakati Yesu anakuja hapa duniani ameitwa mwana takatifu, manake binadamu yote ni menye dhambi. Anayezaliwa takatifu ni Yesu pekee pekee. Wa binadamu wengine wote wamezaliwa wenye dhambi, lakini Qurani mwenyewe anashuhudia Yesu Kristo ni takatifu anapokuja kupayana Mariamu. Sasa wakati amekuja duniani, Qurani anamita mwana wa Mariamu, lakini kabla hajapea Mariamu, yeye ni mwana wa nani? Siko ya Allah. Si Allah ndio amemlete? Amelete nini Allah? Mwana takatifu. Siri yote iko hapa jameni. Kwa nini takatifu umeletwa? Kwa nini huyu takatifu umekuja? Maandiko takatifu inaongea mzuri. Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21 inasema wenye kuandika, Mathayo 1, Mathayo
Ndio. Ehe. 21.
1:21 inasema nini?
Ndio. Inasemaje?
Inasema, naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamuita jina lake
nitaita jina lake nani?
Yesu, maana yeye ndiye atayewaokoa watu wake
Yesu. Ehe. Maana yeye ndiye atakayeokoa watu yake na dhambi zao.
na dhambi zao.
Waislamu msikufe na dhambi zenu, okokeni kama Pastor Ali. Usikufe na dhambi yako. Dhambi hawezi osha na maji, dhambi inaosha na damu yake Yesu pekee. Atakayeokoa watu kwa dhambi ni huyu Yesu ambaye takatifu ametoka kwa Mungu, amekuja duniani. Aha, hebu nisomee Luka 1:35.
Luka 1,
Ndio, Luka 1:35.
Luka 1:35 inasema wenye kuandika 1:35 inaandika nini?
Ndio inasemaje?
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika Gabriel akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na nguvu zake aliyo juu zitakufunika kama kivuli.
ndio, ndio, ndio,
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
ndio. Asante. Kurani anamita mtakatifu, mwana takatifu. Bible inamita kabla Qur'an hajakuja duniani na Nabii Muhammad mwaka 610 baada ya Injili, Qur'an imekuja. Ndio Suratul Maryam umesikia, ili nikupee mwana takatifu, imekuja baada ya Injili mwaka 610. Injili inasema utazaa mwana ataita takatifu mwana wa Mungu, sababu binadamu wengine wote tumekuwa menye dhambi kupitia Adam, kupitia Hawa, sote jahanamu anangoja binadamu kama hujaokolewa. Alafu mwokozi ni Mungu mwenyewe. Ilikuwa Mungu kabla Yesu Kristo alituma manabii mara mingi, lakini binadamu asikii misho, akatuma nani? Yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe. Jibril hajaleta maji ya mwanaume, Jibril hajaleta mayai ya mwanamke. Kalmatulillah, neno ya Allah ikaingia ndani ya Mariamu takatifu takatifu, ili atuokoe kutoka dhambi. Anayeokoa binadamu kutoka dhambi ni Mungu, Mungu tu, ili mimi na wewe tuokolewe.
Ameitwa jina Yesu, maanake yeye ndio ataokoa watu na dhambi zao. Waislamu tena narudia, msikufe na dhambi zenu. Aminini Yesu Kristo Mwokozi, uokolewe na dhambi zenu. Alafu huyu Yesu ambaye amekuja kuokoa ni nani? Yohana 1, mwalimu nisomee. Kijana nisomee, we koko. Baba oh, ameenda biashara. Abdullahi.
Naam.
Yohana
Yohana 1.
1:1 hadi 3. Injili ya Yohana.
Yohana 1.
Angalia, ni Mungu mwenyewe huyu takatifu alikuja kuokoa sisi wenye dhambi, ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Nisomee haraka tafadhali.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo ndio alikuwa kwa Mungu neno, na neno alikuwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vyote vilifanyika kwa huyo.
Huyu mwanzo ndio Kila kitu ilifanyika na hiyo neno ya Mungu ambaye ni kalmatu lillahi, iliumba kila kitu, kun fayakun. Bila Allah aumbe kwa neno lake hakuna kitu iliumbika. Alafu hiyo neno amekuja takatifu Yesu Kristo kwa Mariamu, takatifu kwa Injili, amekuja ulimwengu ili aokoe watu yake kutoka dhambi. Alafu hiyo neno ni Mungu mwenyewe. Alafu imefanyaje? Mstari wa 14.
Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili, amekuwa binadamu, akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba,
na utukufu. Asante, na amejaa.
amejaa neema na kweli.
Jamani Waislamu, ukitafuta neema ya Mungu hapatikani chochote, anapatikana ndani ya Yesu Kristo. Neema, msamaha wa Mungu, neema yake amejaa ndani ya Yesu Kristo, ambaye amekuja, amekuwa kama mwanadamu, amevaa mwili, amevaa mwanadamu. Ajabu sana, nikimalizia kwa sababu ya dakika, Yesu ni Mungu pamoja nasi. Kwa upendo wake, kwa uweza wake, Mungu ameonekana kama binadamu kati yetu. Mwalimu, nisomee Qurani 19
19 aya yake ngapi?
17.
17 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio ita tu shetani, saa yote shetani iko huko.
Na akaweka
Amini Yesu. Ehe, ndio, ndio,
pazia kujikinga nao, tukampelekea mwisho sheria wetu Jibrili, akajidhibilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
ehe. Hebu angalia Jibrili wakati alikuja kwa Mariamu kulingana na Quran, alikuja kwa sura ya nani mwalimu?
Binadamu.
Aha, kwa sura ya binadamu kamili. Jibrili kakuja akazungumza na Mariamu, kwa maana hadithi al-Bukhari inasema Jibrili iko na mabawa 600. Angekuja na hiyo bawa 600 akuja asimame mbele ya Mariamu, Mariamu angekufa, lakini ameonekana kama mwanadamu tu kamili, akazungumza naye. Kama Jibril malaika ya Allah ameweza kuonekana kama binadamu, kama Yesu Mungu amekuja kama binadamu, kwa nini uamini? Aminini jameni. Asante, muda imeisha. Aminini, Yesu ni Mungu pamoja nasi, amekuja kukukomboa. Mungu awabariki. Aminini upate uzima wa milele, usikufe huko. Maji hawezi osha dhambi. Okokeni kama Pastor Ali.
Ushindwe katika jina langu.
Rivasaika.
Huyu hata ajielewi. Huyu mimi sijamuelewa. Yale dakika 10 zote amemaliza hapa. Sisi mada ya kwamba je, Yesu ni Mungu? Yeye amekwenda sijui mara amezaliwa, amekwenda mara kuokoka, mara sijui kufanya nini. Mimi yuko sita tuko. Unataka kujua je, Yesu ni Mungu? Ndani ya mada mimi sijakuelewa na sijakusikiliza. Na unajua vitu vyote vimerekodiwa. Je, Yesu ni Mungu? Hasa dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulullah, amma ba'd. Amepatiwa dakika 10 na hajafundisha, hajaonyesha katika kitabu chao cha Biblia kwamba je, Yesu ni Mungu? Na kitabu chao kimefafanuliwa vizuri. Kwanza Ametoa aya ya Qur'ani, lazima tumfundishe, kwa maana tumekuja hapa kwa uwanja kuwafundisha waelewe, wawache kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kusema Isa bin Maryam ni mtoto wa Mwenyezi Mungu ama ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema aje? Funua kitabu cha Qur'ani aya ya 19 anzia 19.
Sura 19
19 19 hapo hapo tu tumfundishe.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Qur'ani imeelezea vizuri kabisa. Twende
bismillahir rahmanir rahim.
teremka vitu.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Huyu na nabii, kisa kinakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpatia habari ambazo alikuja nazo kwa wana wa Israeli, Masihi Isa mwana wa Maryam. Twende.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu,
Naam, twende ili nikupe habari. Inakuja habari inakuja kwa mamake Yesu. Naam, teremka ili nikupatie mtoto Mariamu.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Mtoto huyo atakuwa mtakatifu, na mitume wote ambao waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu wote ni watakatifu. Hakuna mtume yoyote ambaye aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu si mtakatifu. Kama ninadanganya, akuja tufundishe mtume upi alikuwa si mtakatifu, na sisi tutamfundisha kulingana na maandiko ya Biblia na Qur'ani. Twende,
Inaendelea kusema nini?
teremka vitu.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto?
Akasema nini? Huyo ni malaika analetea habari mamake Yesu. Twende.
Ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yoyote, mwanaume vyovyote kwa njia halali,
Naam, twende. Mariamu mamake Yesu alishangaa sana kwa sababu hawezi kupata bila kwenda na mwanaume. Akashangaa, malaika akamwambia aje?
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Naam, malaika akasema
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema,
naam. Mola wako akasema haya, naam,
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza,
ili tumfanye miujiza, kwa maana mwenye miujiza yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anaambiwa, anatabiriwa Mariamu mamake Yesu kwamba huyo mtoto atapatiwa miujiza. Twende.
na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu,
Na mtu ambaye anapatiwa miujiza anakuwa nabii, sio Mungu wala si mwana wa Mungu. Twende.
na rehema itokayo kwetu
Nao rehema inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Teremka.
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lilikwisha kuhukumiwa.
Naam. Na ninasadiki kwa sababu gani? Hiyo habari pia iko katika kitabu chao. Nisomee Luka 1:26.
Luka 1:26, kitabu kisichokuwa na bismillahi wala a'udhu billah.
Naam, unaenda moja kwa moja, twende.
Naam, Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Naam, naam, twende. Mwezi wa sita. Hata ukiuliza mwezi wa sita ilikuwa mwaka gani, hawajui. Wala kitabu chao kijasema imezaliwa Januari ama mwezi wa sita. Hiyo ni fungu sita katika historia ya Yesu. Habari zilikuja mwezi wa sita, fungu la sita katika hijiria, kalenda ya Kiislamu, lakini hawa hawajui. Wakuje tuwafundishe, wasilimu, waingie msikitini, waingie madarasa, wajifunze kuhusu Nabii Isa alizaliwa vipi. Twende mwezi wa sita,
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
malaika Gabrieli alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda katika nyumba ya Israeli, nyumba yake Nazareti.
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Teremuka. Naam, teremuka, twende.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naam, twende, twende.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Naam, teremuka. Naam, twende.
Malaika akamwambia, usiogope, usiogope Mariamu,
Naam, usiogope Mariamu, usiogope Mariamu, twende, kwa maana
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
umepata neema kwa Mwenyezi Mungu.
Tazama, utachukua mimba
Tazama, utachukua mimba. Qur'ani inasema utachukua mimba Mariamu,
na kuzaa mtoto mwanaume,
na Mtoto mwanaume, na Mungu hana jinsi, si mwanamke wala si mwanaume.
Na jina lake
Mungu huwezi mfananisha na kiumbe ya binadamu, haiwezekani. Yesu hapa ana umbo yake inakwisha kabisa. Atazaa mtoto mwanaume, yani kidume, mwanaume kama mimi. Na kweli Yesu alikuwa mwanaume kama mimi. Twende.
Na jina lake utamuita Yesu.
Na jina lake hakuna kwa vitabu yoyote ati Mungu anaitwa Yesu, hamna. Kama yuko akuje hapa atufundishe Mungu Yesu kwa Biblia. Iseme tu hivyo kwa Biblia, kitabu chao. Twende,
Inaendelea ikisema nini?
twende.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu.
ataitwa. Sio Mungu alimuita, ataitwa. Kuna watu watakuja kumuita. Wakina nani hao? Twende.
Inaendelea ikisema
Naam.
huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
naam, na Bwana Mungu baba yake. Akuja tuambie Daudi alikuwa Mungu? Kwa maana Biblia yao inatufundisha kwamba ataitwa, si Mungu alimuita, kwa sababu malaika alikuja kuambia Mariamu, jina lako litakuwa Isa, yani Yesu, mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mariamu ndio mama yake, ako na mzazi mmoja. Wakina nani walimuita? Qur'ani inasema nini? Utaniongezea kwa sababu hii somo ni kubwa tu wafundishe. Naam, Mwenyezi Mungu anasema nini? Nisomee Qur'ani 5:73.
5:73 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, ambao wanasema Mwenyezi Mungu ako katika wale watatu, including Yesu yani. Twende, twende,
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
twende. Naam, kwa hakika
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema,
wamekufuru. Wewe ukisema tu Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu, uko katika kufuru, au uko katika njia ya Mwenyezi Mungu, umeshakufuru Mwenyezi Mungu, uko outside. Twende.
kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu
Kwa hakika waliosema nini? Mwenyezi Mungu hali yeye, naam, wala hakuna Mungu Alimayo.
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Sikia Pastor Alimayo, ukienda kwa kanisa yako huko Huruma, uwafundishe, uwaonyeshe hiyo aya, waambie Yesu si Mungu. Twende.
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Hali Mungu ni mmoja. Tukisema hapa Yesu ni Mungu, umekufuru. Mwenyezi Mungu ndiye anasema. Je, Yesu ni nani? Nisomee Qur'ani 61:6.
61:6 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende, twende.
Nakumbuka aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Yesu amepatiwa utume sasa, anaambia kwa watu ametumwa. Twende.
nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi,
Kuambia nini? Anaambia Mayahudi kwa sababu Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Ukirudi katika kitabu chao cha Biblia, ukisoma Mathayo 15:24 inasema hakutuma ila kwa kondoo ya nyumba ya Israeli, ametuma kwa wana wa Israeli. Kama yeye ni Mwisraeli atuonyeshe ID, kwa sababu Musa amemwambia aonyeshe ID kama ameandika yeye alikuwanga anaitwa Ali, ni Alimayo. Hiyo ni jina ya Kiborana, tunamjua. Hakukuwa Muislamu hata kidogo. Tunamjua ni Pastor Alimayo, ako na kanisa hapo Huruma, na tutageuza hiyo kanisa ikuwe msikiti insha Allah biiznillah.
inshallah.
Twende mwalimu,
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
teremuka. Naam. Enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu
kwenyu,
nisadikishayo yaliyokuwa kabla yangu
nimekuja kusadikisha yenye itakuja ilikuwa kabla yangu katika Torati
katika Torati, na kutoa habari njema
na kutoa habari njema, kwa sababu yeye alipatiwa Injili.
Maana yake Injili ni habari njema, good news. Twende.
Ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
ambaye jina lake litakuwa Ahmadi
ambaye jina lake litakuwa Ahmed ama Muhammadi.
au Muhammadi, na maana ya majina mawili haya yote ni mmoja,
Maana ya majina hii Muhammadi na Ahmedi
yote ni mmoja.
ni moja. Nini nini?
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri,
na vitendo vyake vizuri,
kwa sababu maneno haya ndio tunasoma,
na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
na maneno ya Mtume Muhammadi pia anakuja kusoma hapa, lakini akifika huko kwa kanisa yake hawezi soma Qur'ani, kwa sababu hakuna dalili kwa Biblia inasema Yesu ni Mungu. Kama iko akuja kutuonyesha inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza Islam takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Kwanza Islam tunafaa tuambie tuseme alhamdulillah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia tumeingia katika mwaka mpya. Mwaka mpya leo tarehe 1. Alhamdulillah. Kama kuna Waislamu walikuwa hawajafuatilia kalenda ya Kiislamu, mjueni leo. Leo tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka 1448. Mwaka mpya huo. Ikifika magharibi, baada ya magharibi tarehe 2 ishaingia. Usikae hapo hivi hivyo tu hivi hivi. Almayo, mpe mic. Almayo.
Naam.
Ulisema mwanzo wako ulizungumza hapa. Kwanza mwanzo ulizungumza hapo ukasema ulikuwa Muislamu, si ndio? Katika maneno yako, sio maneno yangu lakini.
Lakini sinipe dakika 5 nisaishe.
Ngoja subiri. Subiri kwanza taratibu. Ulisema ulikuwa Muislamu, si ndio?
Hata nimewacha.
Ni sijauliza umeacha ama kuacha. Nauliza hivi. Si umesema ulikuwa Muislamu?
Si nimewacha, hiyo inakuwa hoja.
Waislamu naombeni kitu kimoja pale. Naomba kitu kimoja pale tafadhali. Naombeni.
Wacha hata mwalimu Manuel amekuja nisaishie hiyo dakika 5.
Ngoja kidogo. Naomba kiti pale. Naomba kiti pale. Waislamu naombeni kiti pale tafadhali, ngoja kidogo. Naombeni kiti pale. Almayo, unasema ulikuwa Muislamu sio?
Naam. Sitaki
Hutaki nini?
Islam.
Jamani, Waislamu mko hapa na Wakristo. Mwanzo aliposimama hapa si alisema alikuwa Muislamu?
Ndio, atuonyeshe.
Si alisema alikuwa Muislamu? Mimi hapa nimesimama najigamba tena kwa ujua likiwaka, mimi nilikuwa Mkristo. Ushahidi upo. Naweza kitoa kitambulisho nikaekelea mezani pa, nilikuwa Mkristo, majina yapo. Sasa wewe kama ni mkweli, kama sio Ben Benway, yeah? Ama sio hivyo, kama sio Ben Benway atoe kitambulisho tujue kama alikuwa Muislamu, sio kudanganya danganya hivi.
Mwalimu, kwani wewe ni polisi?
Subiri. Sasa unaona Waislamu takbiri.
Unaniuliza kitambulisho.
Takbiri.
Sitoi, sina kuonesha.
Unaona hiyo kwanza tushamaliza. Tushafuta hiyo.
Hiyo hoja imeisha.
Tushafuta. We jamani,
Wewe si polisi, unaniuliza kitambulisho.
Waislamu wote mko hapa kuanzia leo, msio mnapata maneno yao bwana anasema ati alikuwa Muislamu. Wewe najua hakuwa Muislamu. Ben Benway. Kwanza, pili, Almayo, hapa tulikuwa tunajadili Yesu kama ni Mungu, si ni kweli?
Naam.
Je, unalo hata andiko moja nasema Yesu Mungu?
Asante.
Karibu.
Nidirishe huko.
Hapo hapo, muda umekwisha.
Oh. Asante sana mwalimu, nisomee Mathayo 1:21 hadi 22 uone Yesu Mungu.
Hapo hapo. Haya, sawa.
Hata ukionesha uwezi amini.
Wewe ulikuwa unauliza Anwar, si huyu hapo, unafikiri nitakuacha? Na atakupandisha tu.
Anwar kwanza anipe pole.
Wewe subiri.
Juzi amenitukana.
Ya nini tena?
Mpaka aseme pole yake.
Niongee naye, si ndio? Haya, peana maiki somo.
Hai.
Tena mimi sijaelewa, anasema Anwar alimtukana mpaka amwambie pole. Anwar, una kesi polisi, shauri yako, mimi siko na sijui ulimtukanaje. Soma.
Inasema nini?
Ndio.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
Ndio. Pale pale. Nenda pale pale, maiki yako pale. Maiki iko pale, nenda pale, maiki iko pale. Soma.
naye Atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Safi. Nenda. Nenda chukua maiki pale, jenga hoja. Usipoteze muda. Nenda. Nenda ujenge hoja yako hapo. Si ndio hapo sasa? Hoja yako ni gani hapo?
Umeniuliza wapi Yesu Mungu?
Ndio.
Ndio hii. Kwanza ataitwa mwana, atamita jina lake Yesu, manake yeye ndio ataokoa watu yake kutoka dhambi zao.
Safi.
Usikufe na dhambi, Yesu anaokoa.
Subiri.
Wacha nimalize.
Haya hapo.
Sasa huyu Yesu ni nani? Endelea, maandiko imalizwe.
Haya.
Nimemwambia mpaka 22.
Haya sawa.
Tulia, alafu shindano.
Ya sasa shindano ndio nitarudi kwako sasa.
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
Nitakuruka hapo kupiga. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Mpe maji. Ampe. Ndio nini?
Ngoja arudie kitabu, natoa hii jacket. Ingie mzuri yake.
Arudia tena. Islam takbir.
Tafadhali mwalimu, mwalimu.
Takbir.
Hakuna takbiri, nimetoa maandiko.
Ila andiko aliyotoa tunaenda kumaliza.
Ngoja takbiri ni baadaye utamkunyisha, wacha wasikie neno.
Peana peana mic. Peana mic.
Angalia jina lake Yesu, alafu huyu Yesu anaitwa nani?
Lite subiri, subiri kidogo.
Anaitwa nani?
Alimayo, Alimayo, Amayo.
Mwalimu asome.
Mike ngoja.
Mungu pamoja nasi.
Subiri, Alimayo. Umesema Yesu anaitwa Mungu, si Yesu ni Mungu.
Wacha asome maandiko, maandiko.
Subiri kwanza. Mike, maandiko ishasoma tushasikiliza. Yesu ni Mungu sio?
Isome maandiko.
Wewe Alimayo unabisha bure.
Wacha arudie tafadhali. Umeniuliza Yesu Mungu wapi?
Irudiwe. Ngoja subiri. Alimayo.
Nikakutolea maandiko.
Alimayo umeshatoa andiko lishasoma tushaelewa.
Umeelewa?
Yesu ni Mungu sio?
Ala, maandiko yanasemaje?
Haya, mpo huyo. Mpo huyo.
Huyu Yesu anaita Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Mpo huyo. Mpo huyo. Wewe nakuuliza swali dogo, ngoja mic yako. Nakuuliza swali dogo. Mungu ako na mama?
Oh, sasa unaleta baada amekuja duniani, hiyo neno imekuja duniani.
Nakuuliza swali dogo. Sijauliza.
Sasa shida yetu ni hapa, iko na mama anakula chakula, amelala, umehangaika hapo.
Alimayo, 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 Alimayo. Alimayo, mimi sina shida na hiyo.
Kwa nini uamini hii?
Nakuuliza swali ndogo tu. Mungu ako na mama?
Na Mungu gani iko na mama ameitwa Mungu kama si Yesu?
Mpo huyo.
Hebu toa binadamu ameita Mungu kama si Yesu.
Mpo huyo. Mpo huyo. Mpo huyo. Mpo huyo. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Hii ni tabani wewe, alafu anajiita pastor. Ila andiko aliyotoa Yesu ana mama anazaliwa. Mungu azaliwi. Mungu azaliwi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:1, ukoo wa Yesu Kristo. Ukoo wa Yesu Kristo. Yesu anaitwa ana ukoo, sio Mungu huyo. Sheikh Anwar, hapa kuna mashtaka yamekuja hapa. Sasa sijui utajitetea. Anasema sijui mtukana sijui. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Aya, hebu mpatie huyo Almayo nizungumze naye, huenda akasilimu inshallah. Almayo, unaonaje huyo Muislamu?
Mwalimu, kwanza nimwambie pole.
Kwani haya, pole.
Asante.
Subiri.
Hadhara ni hivyo, imeisha.
Haya, sawa, imeisha. Pole ilikuwa ni ya nini?
Imeisha. Sababu juzi wakati msichana anasilimu nilikuwa pale nazungumza na wewe, alafu wakati nakuja hivi nikakuuliza, mwalimu, unasilimisha Islamu?
Ehe. Naam.
Nimesema hivyo, alafu mwisho wewe unanimwambia Pastor Ali ameongea uongo. Hiyo ndio matusi bwana.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kwanza.
Ukasema ameongea uongo, sitampea mic, ukaninyima.
Kwanza, uongo sio matusi, ni sifa ya mtu. Sasa ulisema yule msichana alikuwa ni Muislamu na sisi tunasilimisha nani?
Munaislimisha Islamu.
Sasa hiyo maneno ya kusema tunasilimisha Islamu, ungetoa evidence, wewe si muongo, ni mkweli. Lakini kwa kuwa hujatoa evidence, umezungumza tu na mdomo, na msichana anasema yeye si Islamu, anataka kuwa Islamu, wewe unatosha kuwa muongo. Umenipata? Na narudia tena, ngoja kidogo.
Hapa haya.
Ukitaka kitu mzuri, Ikiwa kitu hujui, mtu hasemagi, anafaa aseme tu sijui, lakini sio unaongea ila hali huna elimu nayo. Mimi nina hakika huyo msichana humujui na hujawahi ona yeye, lakini bado unasema alikuwa Islamu, na ukiulizwa ushahidi huna. Kwa sababu hiyo sasa tulikuambia wewe ni mwongo, basi tunaomba msamaha. Wewe si mwongo, wewe usemagi tu ukweli. Hiyo ndo shida tu. Wewe si muongo, ni vile tu usemagi ukweli.
Mwalimu, haya mwalimu kidogo.
Imeisha. Nasema hivi, Alma, unanielewa?
Kidogo.
Lakini
Shahidi yangu ni hii. Hata we ukuwe kweli, mimi nikuwe uongo.
Wewe si muongo.
Ngoja kidogo.
Narudia tena, narudia tena.
Haya.
Almayo, wewe huwa husemi uongo, wewe ni mtu mzuri. Shida tu usemagi ukweli. Hiyo tu ndo shida.
Asante, wacha nisiseme kweli, hii umati waongee. Nimekuuliza uniulize msamaha maneno ya kweli mbele ya Mungu.
Nimekuomba msamaha
Asante, msamaha nimepokea kwa sababu
na bado unabakia wewe ni mtu ambaye hasemi nini.
hati kweli.
Ndio hivyo tu.
Sasa angalia vile nimesema kweli, mwalimu, vile nimesema kweli.
Auliza swali sasa.
Msichana amekuja kusilimu hapa, wakati anakaa kwa kiti, si alivaa buibui?
Nani alikwambia buibui ni kuwa Muislamu?
Aha, hebu sikilizeni Waislamu, nini sababu?
Angalia huyu mtu. Ngoja kidogo. Ngoja, ngoja kidogo.
Mwalimu, ngoja kidogo.
Ngoja nikupe mfano kidogo. Wanawake wa Marsabit, Waborana wa Kristo wanavaa buibui, wanavaa mpaka niqab, wanavaa huko.
Hawavai hata mmoja, hawavai buibui, wanavaa kimila yetu. Hata mmoja havai buibui.
Mila yenu ni buibui.
Ngoja kidogo, angalia vile sijaongea rongo tu,
Na pili, Uislamu sio buibui. Mwanamke Mkristo akivaa buibui ndo amekuwa Muislamu?
lakini ile mwanamke amekuja kusilimu, si alikuwa amevaa buibui
Hapana, amevalishwa na yule mama anafanyia yeye kazi
kabla hata hajakuwa Islamu?
kabla hajakuwa Islamu.
Alafu amekaa hapa amevaa buibui.
Hata mimi, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mimi nikimwambia unamsilimisha Islamu, nimeongea uongo?
Hata mimi wewe ukiniambia unataka kuwa Muislamu, kabla usilimu nakupa kanzu unavaa, nakupa kofia, ndio unakuja unasilimu baadaye. Shida iko wapi?
Kanzu ni nguo ya baridi. Hata ukininunulia saa hii hawezi kunisaidia.
Oh, na buibui pia ni nguo ya baridi, haiwezi kusaidia.
Afadhali jacket na suti.
Kumbe kanzu si Uislamu, si ni kweli?
Angalia, wacha mambo ya kanzu, rudia tena unimwambie pole.
Haya, pole. Haya, swali yako.
Asante. Haya, swali madhara ni hivi bwana, sisi walimu tunajua.
Haya, sawa kabisa.
Okay, hapa nikataza hata mic.
Haya, sawa. Una swali ya kuuliza?
Mimi swali ya kuuliza, nimejenga hoja hapa.
Wacha na hoja, swali yako ni gani?
Haya, nifungulie Qurani 471.
Haya, 471.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Msomee tumsaidie huyu mzee ambaye ni mtu sana mzuri, asemagi ukweli tu. Yeye si muongo, ni vile asemagi ukweli. Si hivyo tu, anafurahi akiambiwa usemagi ukweli. Sawa, basi msomee haya.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ehe. Naam. Ehe. Kabisa.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Allah.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Endelea. Ehe. Ehe. Ehe.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu
Naam. Kwanza muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme.
na mitume yake, wala msiseme watatu.
Ehe.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Ehe. Haya, mpe.
Angalia hapa kwa hii Qurani
Wacha kuangalia, angalia, uliza swali.
An-Nisa 471.
Ehe.
Allah anamwambia tuongee kweli kuhusu Isa.
Ehe. Naam.
Alafu ukweli hapa amemita jina lake Isa
Ehe.
mwana wa Mariamu, nabii ya Allah, mtume wa Allah, Almasih.
Ehe. Mtume wa Allah. Ehe. Ehe.
Hiyo yote jina lake iko hapa.
Kabisa.
Alafu anasema ruhillah kalmatulillah.
Hakuna kitu kama hiyo.
Oh, soma bila bracket.
Haya, sasa mpe asome.
Asome bila bracket.
Hebu rudia. Amesema nini?
Aone hakuna kitu kama hiyo.
Amesema nini? Amesema ngoja kidogo.
Soma bila bracket.
Amesema nini? Hebu rudia kwa Kiarabu.
Asante.
Rudia Kiarabu.
Sasa hapa tumekuwa Kiarabu tena.
Vile ulisema, hebu rudia.
Ile kidogo najua nimesema kalmatu lillahi ruhillah. Mwalimu, wacha kuwepa hoja.
Haya, mpe asome Kiarabu na yeye, usisome bracket, soma haya kwa Kiarabu. Mpe asome.
Vile iko, Wasikie bila bracket, soma.
Haya sawa. Haya, mpe asome.
Mimi nimeongeza ama sheki ameongeza ama ni wewe?
Haya sawa, mpe. Wala hatusomi bracket, wala hatusomi Kiswahili, inasomwa Kiarabu tusikie ulivyosema kama ni hivyo.
Hakuna shida.
Mpe asome.
Kiarabu watu mimi mwenyewe sijui.
Ati kalimatullahi sijui sema
Soma vile imeandika hapo.
Aya inasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, lakini yeye kuna namna alitamka, hata siwezi rudia.
Wa ruhun min.
Soma tena.
Inasema nini?
Wasikiliza, ya ahlul kitab,
Ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq
wala taqulu ala Allahi illa alhaq,
innama almasihu Isa ibn Maryam rasul Allah
innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah
wa kalimatuhu alqaha ila Maryam
wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, endelea, wa ruhun minhu
wa ruhun minhu faaminu billahi wa rasulihi
faaminu billahi wa rasulihi
wala taqulu thalatha thalatha
wala taqulu thalatha. Inasema aya wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ni neno lake alilompelekea Mariamu, wa ruhun minhu, na ni roho iliyotoka minhu, min ain?
ila Maryama.
Min Allahi, imetoka kwa Allah kama roho zingine tu, na ni neno lake la kumwambia Mariamu zaa, la kumwambia Mariamu zaa, neno lake Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu la kumwambia Mariamu zaa mtoto akazaa, na ni roho iliyotoka kwake, kwa maana roho zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi sasa hiyo ni nini hujaelewa? Kisha ukaambiwa faaminu billahi wa rasulihi, imesema muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, na Isa ni miongoni mwa mitume Mwenyezi Mungu. Isa ni katika rasul, ni katika mursalin, mitume wa Mwenyezi Mungu. Basi wala taqulu thalatha, msiseme hii mambo yenu ya tatu tatu, Baba, Mwana na Roho.
Asante, asante sana.
Sasa hiyo tumekufundisha. Una swali lingine?
Hapa ngoja kidogo, wacha kuepa.
Wewe wacha hiyo, wewe wacha kuendelea kufuru, uliza swali.
Hii watu hawajaelewa. Mimi mwenyewe sijaelewa, watu wanataka waelewe.
Kuja tuksi kama unataka kuelewa shida iko wapi?
Duksi nafanya nini? Mimi ni pastor bana.
Ueleweshe ni nini? Uliza swali lingine.
Pastor Ali, nirudi huko tena kwa giza.
Nasema hivi, swali lingine unayo ama huna?
Mwalimu hapo tu. Ikiwa Isa hapa ameita na jina sita.
Ehe, hata 10 ameitwa ndani ya Qur'ani.
Asante.
Shida?
Nabii ni yeye, mtoto ya Mariamu ni yeye, Almasihi ni yeye,
Ehe, ehe, ehe,
Isa ni yeye, alafu Kalimatulillah ni yeye.
ehe. Hakuna kalimatulillah. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, sio
Hiyo kalimatu limetoka wapi?
wa kalimatuhu alqaha ila Maryama,
Ile kalimatu lilipea Mariamu imetoka wapi?
sio kalimatu. Mwisho unasema kalimati, hapa hakuna kalimati.
Okay.
Nasema hivi, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama,
Hebu rudia kwa Kiswahili tusikie bila ubano.
ni neno lake Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu ya kumwambia saa, akazaa mtoto.
Na Mwenyezi Mungu akiumba kitu aliumba na nini?
Aliumba na nini? Si aliumba kusema fanyika na inafanyika.
Kun faya.
Nini?
Sema.
Hakuna kun fire, fire inatoka wapi?
Kun fayakun. Iwe na ikawa na neno lake, si ndio?
Ngoja kidogo.
Sasa Isa ni neno ya Allah ambaye amekuumba.
Subiri. Ngoja, kun fayakun, ngoja kidogo.
Kwa nini nakataa?
Hata mbingu ni katika kun fayakun. Hata wewe ni kun fayakun. Hata milima ni kun fayakun. Hakuna kiumbe katika ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu ametaka iwe na ikawa. Kwa hivyo vitu vyote ni katika kusema kwake. Mpe nikuonyesha aya moja.
Asante. Mwalimu tafadhali.
Mpe, nitakupa.
Hapa haya.
Mpe Zaburi 33:6.
Angalia vile anatoroka sasa.
Mpe asome.
Wacha Qur'an ajitetee, wacha Zaburi.
Haya, wacha asome Qur'an. Haya, mpe asome.
Mimi niko hapa kwa Qur'an.
Haya, sawa, mpe.
Qur'an ajitetee.
Haya, patia huko.
Haya.
Haya, Zaburi 33:6. Hata Qur'ani, hata mbingu ni neno lake alilosema ikue ikawa.
Zaburi
Soma hiyo.
inasema nini?
Ehe.
Kwa neno la Bwana
Wewe sikiliza, kwa neno la Mwenyezi Mungu
mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
mbingu zilifanyika. Ehe. Kwa pumzi ya kinywa chake, kwa pumzi ya kinywa chake. Nini maana ya kwa pumzi ya kinywa chake? Chukua imprimanto, 8:3 Kumbukumbu la Torati. Hii kun fayakun neno yake ni pumzi yake ya kumwambia kuwa na inakuwa. Basi sasa hiyo unashindwa kuelewa Almayo. Soma 8:3.
8:3.
Sikiliza nini maana neno la Mungu.
Mungu ameumba vitu vyote.
Wewe sikiliza vizuri. Mungu arudia tena.
Mungu ameumba vitu vyote
Mungu si Yesu peke yake, ameumba vitu vitu.
vyote vyote kwa neno lake, kwa neno lake,
Endelea. Ati nini? Mungu ameumba vitu vyote kwa neno lake.
yaani
Maana yake yani,
kwa amri zinazotoka Zinazotoka kinywani Kinywani mwa Mungu.
kwa amri. Wapi? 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 Mwake. Unaona, mwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ameumba vitu vyote kwa neno lake, yani kwa amri zinazotoka kinywani mwa Mungu ama kinywani mwake. Basi sasa hiyo nani hajaelewa? Lakini Almayo, kwa sababu
Mwalimu, mwalimu, nitangoja, lakini wacha tafadhali.
ngoja.
Hii umati wanataka kujua Yesu Mungu kwa Qurani.
Ngoja kidogo, subiri kidogo, subiri, tutarudi kwa Yesu Mungu. Hii aya tuliyosoma inasema Mungu ameumba vitu vyote kwa,
Neno lake.
yani kwa amri zinazotoka kinywani.
Alafu neno lakini amri imetoka kinywani la Mungu.
Kumbe hii neno lake ni amri yake ya kuambia kitu kuwa, inafanyaje?
Umetafsiri vibaya, soma.
Mparudie, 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 asome tena.
Rudia hapo, soma. Kwanza unachanganya hapo.
Peana kwanza, peana, sio nachanganya.
Rudi Zaburi kwanza.
Mparudie.
Zaburi umetoa usikatae.
Msomaji, Kumbukumbu la Torati 8:3. Rudia tena. Na hapo ni nini hujaelewa? Nafikiri ni ambayo nafikiri hii kula nguruwe sana inapelekea unasahau haraka. Rudia andiko mwalimu. Hii kula nguruwe sana hii.
Inasema
Hii ndo shida. Wacha kula nguruwe, tulikwambia. Na ukitaka kufa ongeza na pombe sasa. Soma sasa.
Mungu
Wewe sikiza vizuri hapo, unafundishwa vizuri. Haya, betri. Bayo betri. Harakisha betri hapo. Tuone. Mungu aliumba vitu vyote kwa neno lake, yaani kwa amri zinazotoka kinywani mwa Mungu. Basi ni vitu simple tu, si ati ni hard to understand. Kwa hivyo Yesu ni miongoni mwa vitu vilivyoumbwa kwa neno la Mungu. Yesu ni miongoni mwa vitu vilivyoumbwa kwa neno la Mungu. Sio Yesu peke yake, vitu vyote kwa neno lake. Soma sasa.
Inasema ni
Wewe sikiza Almayo, sikiza hapo, usisimame usikize, sio anakimbia kimbia.
usiende soko.
Unajua una tabia ya kukimbia kimbia ili usahau haraka. Sikiza hapo.
Mungu ameumba vitu vyote
Mungu ameumba vitu vyote, maana yake
kwa neno lake, yaani kwa amri
Wewe sikiza vizuri, kwa amri
zinazotoka kinywani mwa Mungu.
Mwa Mungu. Basi rudia tena, hajasikia. Simama usikize wewe.
Mungu ameumba vitu vyote kwa neno lake, yaani kwa amri zinazotoka kinywani mwa Mungu.
Endelea. Sasa unaona hiyo vitu vyote, weka Yesu. Mungu ameumba Yesu kwa neno lake. Soma sasa, hii vitu vyote weka Yesu.
Mungu ameumba Yesu kwa neno lake,
Amemuumba Yesu, amemuumba Yesu kwa neno lake, yaani
yaani kwa amri zinazotoka kinywani mwa Mungu.
wapi? Unaona sasa, Mungu amemuumba Yesu kwa neno lake, yaani kwa amri inayotoka kwake. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, maana yake ni amri alilompelekea Mariamu ya Yesu kuumbika.
Mwalimu, tulia. Hii umati anataka kujua kweli. Andiko umetoa, wacha nimalize tafadhali.
Washajua, wewe ndio umebaki, wewe ndio umebaki. Nasema hivi, umati washajua ukweli, wewe ndio umebaki.
Haya, kama hiyo umeongea ni kweli na ile naongea Bible anaongea ni kweli, watajichagulia, hakuna shida.
Bible imesema ukweli na Qur'an imesema ukweli.
Wacha niongee, wacha niongee.
Una swali nyingine?
Asante. Kama ameongea
Hii swali ya wakalimatu alqaha ila Maryam tushamaliza. Una swali nyingine ama huna?
mwalimu, shindano mali inaingia ndio natolewa hapo.
Uliza swali lingine.
Sasa shindano kaa mzuri hapa, swali ndio
Sasa atika Mimi nimesimama vizuri, sijakaa.
Haya.
Uliza swali.
Haya, sawa. Mwalimu, tulia haki. Wacha nijenge bana, niendelee.
Jenga, uliza swali. Swali nyingine.
Umetoa maandiko mbili kwa Biblia. Mungu aliumba kila kitu na nini?
Sio na nini? Wewe Kiswahili usiharibu. Mungu aliumba kila kitu kwa, sio na. Na ukisema subiri, ngoja, ngoja kidogo, ngoja nikufundisha lugha.
Kwa nini? Kwa nini? Haya, kwa nini? Wacha mambo ya lugha.
Ngoja, subiri kidogo.
Sema vile iko.
Hebu nyamaza kidogo. Ukisema Mungu ameumba na, maana yake ni kiunganishi. Kuna Mungu na kuna mwingine wanaumba pamoja. Mungu hakuumba na, aliumba kwa. Kwa maana yake, subiri. Kwa maana yake kupitia. Mimi nimeenda kwa basi, ama nimeenda kupitia basi, ama nimeenda kwa kitu fulani, ama nimeongea kwa kitu fulani. Kwani kupitia. Mungu ameumba vitu vyote kwa neno lake, yani kupitia neno lake.
Asante
Mfano, subiri, Mungu amemuumba Yesu kwa neno lake, yaani amri zinazotoka kinywani mwake. Amri gani? Amri ya kusema mtoto akuwe na akawa, basi sio kitu kubwa, hiyo ni very simple.
mwalimu, asante.
Nini hujaelewa hapo?
Sasa wacha sasa. Mungu aliumba kila kitu na neno,
Sio na, kwa,
kwa neno lake.
kwa neno lake.
Hiyo neno ni nani?
Neno sio mtu, ni amri. Mpe asome tena usikie. Mpe arudie.
Hiyo neno anapea amri kamili, hiyo sipingani.
Sio neno inapewa amri.
Hiyo neno
Nasema hivi, ngoja, nataka unielewe. Neno sio mtu, neno ni amri inayotoka kinywani mwake. Mfano kun, subiri, ngoja kidogo, ngoja.
usiongee mfano,
Kun, ukisema ni neno, sio neno.
ongea maandiko umetoa.
Nisikize kidogo basi, ndo naongea hiyo andiko niliyotoa.
Haya,
Ukisema kun ni neno imetoka, fayakun, kisha inakuwa. So Mungu akisema ikuwe mlima, inakuwa mlima. Sio kwa mlima ni mtu na neno ni mtu. Mungu akitaka mbingu ifanyike, anasema na ikuwe mbingu, mbingu inakuwa. Akisema na azaliwe mtu, anazaliwa. Na ifanyike farasi, inaumbika farasi. Na ifanyike hii, inafanyika. Kwa hivyo kwa amri yake vitu vinaumbika. Yeye anaumba kwa kusema au kwa kutamka kwa neno lake. Neno maana yake kuna mnenaji. Mnenaji ni Mwenyezi Mungu. Neno lake ni takwa, takwa lake, kile alichotaka kiwe na kinakuwa papo hapo. Akisema uwe mwanamke, unakuwa mwanamke saa hii.
asante sana. Wacha, hakuna haja atengeneze mimi mwanaume tena kama anaharibu kazi. We mwenyewe akutengeneze mwanamke, we mwenyewe.
Nimetoa mfano, nimetoa mfano, nimetoa mfano.
Hiyo ni tabia yenu, hiyo ni mfano mbaya. Kwa hivyo wewe mwenyewe ufanyike mwanaume, si mimi.
Kwani Wakristo hawaonani wanaume kwa wanaume? Nasema hivi, hiyo dini yako ya Kikristo, kanisani saa hii wanaume wanaume wanaozwa.
Asante.
Sasa shida, unaweza olewa hata na mchungaji wako, shida iko wapi?
Na Islam
Si mnaruhusu hiyo kitu? Kwani unaanza saa hii? Ni Uislamu tu umefanya huo kitu ni uchafu.
mwalimu, kwani
Nyinyi hamna hudud, mnaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, unakula nguruwe unavyotaka, unakunywa pombe unavyotaka, hakuna sheria mnafuata. Afadhali Waislamu wana sheria na hukumu. Nyinyi hasa hasa wewe ama Ukristo kwa jumla duniani, they don't have a single law to follow. Everybody follows what they want. Kila mtu anafuata anavyotaka, kila mtu anajitengezea kanisa. Ndio maana Biblia ni moja, makanisa kanisa laki moja. Yesu ni moja, imani 10,000 tofauti. Kwa nini? Kila mtu anafanya anavyotaka. Kwani hatujui? Anglican Church hii Anglican yetu kule Uingereza wanaozana wanaume kwa wanaume na wamepitisha kama sheria ndani ya kanisa yao. Shida iko wapi? Hata Catholic pia walipitisha. Wako mawaziri wa Kikristo ambao wao kwa wao wanaoana huko uzunguni, kwani hatujui? Kwa hivyo wewe Almayo ukikaa vibaya uende Anglican ya UK utaolewa. Mimi nakwambia afadhali kaa hapa hapa na Waafrika. Hapa ndo kuna sheria, kule hakuna sheria.
haya, mwalimu,
Shida iko wapi? Na wakikuona una kitambi wanafikiri una mimba.
mwalimu,
Shida iko wapi? Uliza swali.
unataka kuhepa hoja, unataka kuhepa hoja.
Si happy, uliza swali. Shida iko wapi? Uliza swali.
Wacha, hakuna siku Pastor Ali anaolewa. Nguruwe sikuli, anayekula nguruwe ni Waislamu. Qurani 5:5.
Haya, uliza swali.
Anayekula nguruwe ni Waislamu.
Sawa.
Nyinyi ndio unakula, unakataa, unaambia Wakristo unakula.
Unaamini Yesu ni ngoja. Turudi kwa mada. Turudi kwa mada.
Wacha hiyo, turudi kwa.
Unaamini Yesu ni Mungu? Ngoja kidogo, usiniseme asante.
Asante sana.
Unaamini Yesu ni Mungu?
Si hata Qur'an anasema yeye ni neno ya Allah.
Wachana Qurani. Wewe unaamini Yesu ni Mungu ama uamini?
Mwalimu, kwa nini unatoroka hoja?
Nasema hivi, wewe unaamini Yesu ni Mungu ama uamini?
Si ndio Mungu nimekutolea.
Nasema hivi, hebu narudia swali. Do you believe that Jesus is God? Unaamini?
Yes, God with us. I have already told you.
Okay.
His father also a God? Baba yake pia ni Mungu?
Hai. Ile kalimatu lillah aliumba kila kitu.
Sitauliza kalimatu lillah, nauliza hivi, Almayo, na kuuliza kuhusu imani yako.
Naam.
Siongei kuhusu Qur'ani.
Ndio.
Ungekuwa ni Muislamu ningekuuliza kuhusu Qur'ani, wala sikuulizi kuhusu Biblia.
Ndio.
Na kuuliza wewe as a single person, do you believe that Jesus is God?
Wewe kwa nini unakataa?
Haya, do you believe that his father is also God?
Kwa nini unakataa?
Hao ni God ngapi?
Haya, wacha nikuoneshe sasa.
Nini ingine unanionyesha?
Hapa tu kwa Qur'an, angalia.
Narudia tena, nisikiza.
Anasema usiseme. Mwalimu tulia tafadhali.
Nasema hivi, narudia tena.
Wacha hata wewe tulia. Kwa nini nababaika?
Ngoja kidogo. Nasema hivi, ili hebu nijibu vile nauliza.
Ama patia mwalimu. Kariuki amuka.
Hebu peana mic huko, peana huko mic. Anaanza mchezo sasa.
Ati wewe ndio umeleta mchezo.
Peana mic huko. Peana huko.
Kuna maiki ni yako hivyo ndio unanidhulumu haki.
Msomaji, chukua mic. Chukua mic msomaji.
Mwalimu ndio hii.
Peana huko.
Lakini Yesu Mungu, Yesu ni kalimatu lillah.
Peana. Uliulizwa very simple question. If you believe that Jesus is God and his father is God, then how many gods are these? How many are they? Two. We don't believe in two gods. We believe in one God. That means one of these two is fake. Either Jesus is not God or the Father. You cannot have two gods. You cannot have both. You must remain with one because God is only one. God is not two. If the Father is God and Jesus is God, then these are two gods. And we don't believe in two gods. We believe in how many gods? Only one God. So either of this or one of them is not God. It's either Jesus is not God or the Father is not God. So that we remain with one God. So unakuja kutuambia Yesu ni Mungu, baba yake ni Mungu, kisha unakuja unasema Mungu ni moja. Hawezi kuwa moja. Baba na mwana, unasema baba ni Mungu, mwana ni Mungu, hiyo ni Mungu mbili.
Qur'an anasemaje?
Qur'ani inasema Yesu si Mungu, Mungu ni moja peke yake. 16:151. 16:51 Qur'ani. Kisha anakimbilia Qur'ani.
16.
Almayo, mimi namuuliza kuhusu itikadi yake, anakimbilia Qur'ani. Hiyo ni kujitafutia kuepa. Unakimbilia Qur'ani nini na kuuliza kuhusu Biblia yako na imani yako? 16:51.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe sikiza Almayo.
Na Mwenyezi Mungu amesema,
Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema
msifanye waungu wawili,
msijifanyie Mungu mbili, baba na mwana.
hakika yeye ni mmoja Mola tu,
Hakika yeye ni Mungu mmoja tu.
basi
Basi
niogopeni mimi tu.
huyo Mungu peke yake ndiye anafaa kuogopewa. Swali, kati ya baba na Yesu nani huyo Mungu mmoja wa kweli? Kaa chini, sio unasimama. Uliza swali, ujibu swali. Kati ya baba na Yesu nani huyo Mungu mmoja wa kweli? Kaa chini.
Mwalimu kawaida mimi nasimama, siendi, nasimama hapo tu.
Kaa. Utatoka mpaka nje, hatutaki. Kaa chini.
Mwalimu ngoja bwana, hata wewe kaa chini.
Umesikia swali yangu?
Nimesikia sasa.
Nimeuliza nini kwanza?
Rudia.
Narudia hivi, kati ya baba na Yesu ni nani huyo Mungu mmoja wa kweli?
Hapo hapo ile Allah aliumba na neno.
Sijauliza Allah, sijauliza Allah.
Wacha wewe umeuliza ndio nakujibu. Tulia.
Usiende kwa Allah, jibu swali niliyokuuliza.
Haya, haya, haya.
Kati ya, nisikize, narudia tena, narudia tena, sikiza Almayo, narudia swali yangu.
Naona vile anatoroka. Asante.
Kwa kuwa Mungu ni mmoja na sio wawili, kati ya huyu baba na huyu Yesu ni yupi huyo Mungu mmoja wa kweli?
Ndio. Mungu ambaye ameumba, alafu ile neno lake aliumba kila kitu, ndio hii Yesu.
Sitauliza alafu neno kati ya hawa wawili, kati ya hawa.
Qur'an mwenyewe anasema Isa ni neno ya Allah, ruhi ya Allah.
Hebu nisikize Almayo, Almayo, hebu nielewe, nielewe, nielewe. Hebu amripiti, narudia tena.
Kwa nini nakataa? Hiyo ni Mungu mbili.
Hebu nisikize kidogo.
Haya.
Sijasema mimi nimekataa.
Ndio.
Una uhuru wa kusema ni Yesu, una uhuru wa kusema ni Baba.
Ndio.
Mimi sijauliza kuhusu wote wawili, nimeuliza kati ya hawa ni yupi huyo Mungu wa kweli mmoja? Mungu, nisikize, Mungu ni ngapi?
Asante. Mungu ni moja.
Tena wa kweli, si ni kweli?
Ndio.
Kuna huyu Baba ambaye ni Mungu na kuna Yesu ambaye pia ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Swali yangu, kati ya huyu Baba ambaye ni Mungu na kati ya Yesu ambaye ni Mungu, ni yupi huyo Mungu mmoja wa kweli?
Ndio. Utatulia sasa nikujibu.
Jibu
Asante. Mungu ni ngapi?
moja.
Aliumba kila kitu na nini?
Hiyo kuumba sijauliza kati ya Yesu na Baba.
Ah, wacha tunazungumza hapa.
Hebu narudia, Almayo, Almayo. Hebu subiri, subiri kidogo Almayo.
Isa ni neno la Allah.
Hebu nisikize kidogo.
Biblia inasema mwalimu, kwa nini unababaika?
Mambo ya kuumba nisikize kidogo. Mambo ya kuumba nisikize kidogo.
Haki unababaika, hata nakuachia, nakuachia kama utaki nikujibu.
Hebu nisikize kidogo. Utaniachia tu. Nasema hivi, nasema hivi.
Umeuliza swali eh.
Nasema hivi, unataka kutoroka, una haki ya kutoroka, na kama unasikia kiu maji tutakuletea, hata soda tutakuletea. Hii mambo ya kuumba tutarudia. Kati ya Baba na Yesu, huyo Mungu mmoja wa kweli ni yupi? Ni huyu Baba ama ni huyu Mwana? Hebu nipate watu wawili, nitoe mfano hapa, watu wawili hapa, watu wawili. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Watu wawili, watu wawili. Haya, wewe simama hapa. Haya, na wewe simama hapa. Huyu ni baba, simama kando. Huyu ni baba, anaitwa Yehova. Huyu ni mwana, anaitwa Yesu. Mungu sio wawili. Mungu wa Islamu ni ngapi?
Moja tu.
Sasa ili tujue huyu Mungu mmoja ni yupi kati ya huyu na huyu, je, ni huyu baba ndo huyu Mungu mmoja wa kweli au ni huyu Yesu ndo huyu Mungu mmoja wa kweli? Swali yangu ni very simple. Kati ya baba na Yesu, huyo Mungu mmoja wa kweli ni gani? Ni huyu ama ni huyu?
Asante.
Jibu. Kaa chini wewe.
Umeniuliza, kaa chini, wacha wasimame hapa, na umeongea na illustration ni mzuri.
Jibu swali.
Angalia jua hiyo, angalia huko juu, angalia hiyo jua.
Angalia. Mimi naongea kuhusu jua. Mimi naangalia hebu rudi huko.
Wewe ni binadamu, wacha tafadhali, tulia.
Umeelewa swali yangu?
Nimeelewa kabisa na umejibu.
Nimeuliza nini? Hebu rudia swali yangu.
Angalia hapo, jua ni ngapi?
Hebu subiri. Nauliza hivi.
Angalia na hepo, si umeleta mfano, tuongee na mfano.
Nauliza swali yangu. Nimesema hivi, hebu Almayo nisikize kidogo. Njoo njoo hapa, simama hapa. Njoo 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 kuja hapa, simama hapa.
Haki unirekodi hapo hapa.
Almayo njoo hapa. Leo utajibu tu na pressure itapanda, simama hapa. Simama uniangalie, usiniogope. Kwani wewe ni mwanamke unashindwa kuniangalia? Angalia mimi kwa macho. Angalia kama mwanaume. Huyu ni Yesu, simama kando, ni mwana. Mumeita yeye Mungu. Huyu ni baba ya huyu, huyu ni baba ya huyu. Munaita Mungu baba. Na Mungu si wawili. Mungu wa Islamu ni ngapi? Chagua moja kati ya huyu na huyu. Ni yupi huyo Mungu wa kweli? Je, Mungu wa kweli ni baba ama ni Yesu? Usianze kuniletea mambo ya jua na mwezi. Mimi sitauliza huko. Jibu.
Hata hao waondoke basi, hata hao waondoke.
Ni hawa, simama hapa. Usiondoe, simama hapa. Mungu wa kweli ni yupi? Je, subiri sasa. Je, ni wote wawili ndo Mungu ama ni huyu ama ni huyu? Jibu.
Asante, umeleta mfano mzuri, alafu na kujibu.
Jibu. Ehe.
Wewe umechukua hiyo mfano ni wanasikia, si ndio?
Ehe.
Tulia tafadhali, mimi na wewe ni mwalimu.
Sawa, jibu. Jibu kati ya
Hii watu wanatafuta kweli.
baba na Yesu. Mungu wa kweli ni gani?
Simama hapa. Hiyo jua ni ngapi? Usikatae tafadhali, mimi sitakataa yako.
Sasa mimi nauliza kuhusu jua, nasema hivi.
Angalia, jua ni moja, mwalimu usikatae.
Ngoja, tutaenda, nasema hivi, ngoja kidogo. Almayo, nisikize, sikatai.
Kwa nini nakataa? Mimi sitakataa illustration yako.
Nasema hivi, nisikize kidogo Almayo. Kwa jua tukimaliza hii, tutaenda kwa jua na mwezi.
Eh, eh,
Hata ukitaka tutapanda ndege, tukaangalie.
eh,
Sina shida. Mimi nauliza kwa kuwa Mungu ni ngapi?
eh. Moja.
Qul huwallahu ahad. Mungu ni ngapi? Lakini hapa tuko na wangapi? Kuna Mungu Yehova ambaye ni baba yake Yesu. Ikiwa Yesu ni Mungu na Yehova ni Mungu na Mungu si wawili, Mungu ni ngapi? Ni moja. Huyo Mungu mmoja, je, ni huyu Yesu ama ni huyu baba yake? Jibu.
Hiyo ni ufahamu wako mdogo, ufahamu wako mchache.
Jibu sasa. Ehe.
Wacha sasa niongee kidogo, tulia na uwe hivi.
Jibu kati ya baba na Yesu, huyo Mungu mmoja wa kweli ni nani?
Ndio sasa tunatafuta, si ndio?
Haya, tafuta.
Tulia kidogo tafadhali.
Haya, tunatulia.
Umeonyesha hii wawili, hakuna siku watakuwa pamoja. Hawa ni wanadamu, kaeni chini.
Hawa
Angalia hii kiumbe ya Mungu. Wewe tulia hapo. Angalia hii kiumbe ya Mungu jua.
Haya, enda huko, enda huko. Tushakujua, enda huko. Haya, Wakorintho wa kwanza 1:8, mpe huyo. Peleka huko.
Ameni.
Peleka.
Hata nimekaa na Mungu akusaidie.
Peana wewe. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Peana mahali mwingine kama umegopa.
Peana huko. Peana huko.
Jua ni moja, ako na light, ako na joto, huwezi tenganisha.
Simameni hapo. Peana huko.
Yesu ni kalimatulillah, huwezi tenganisha, huwezi leta hiyo mfano, hiyo ni akili yako
Mambo ya joto. Haya, sawa, peana huko. Haya, peana huko. Haya, peana huko. Mambo ya joto na temperature, enda hospitali upime, sio hapa.
ya watu wawili.
Peana, mimi nauliza Biblia, peana. Biblia, huyo Mungu mmoja ni huyu Baba ama ni huyu Yesu? Biblia inafaa ijibu. Waislamu ijibu isijibu?
Ijibu.
Ijibu isijibu?
Ijibu.
Biblia tuambie, huyo Mungu mmoja ni Baba ambaye ni yule Mungu Yehova ama ni Yesu ambaye ni Mungu Mwana?
Biblia inafaa kujibu huyo Mungu mmoja ambaye Waislamu wanasema qul huwa Allahu ahad. Huyo ahad, huyo ahad ni Allah ambaye wanamuita Yehova ama ni Yesu ambaye wanamuita mtoto wa Allah kwa itikadi yao? Biblia ijibu. 8:6 wa Korinto wa kwanza. Kaa chini, kaa chini.
8:6 Wakorintho ni wa kwanza.
Inasemaje?
Lakini kwetu
Wewe sikiliza, lakini kwetu soma tena vizuri kwetu.
sisi Mungu, lakini kwetu sisi
Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu, ni mmoja tu, ni Mungu mmoja tu aliye Baba
ni ngapi? Ni nani? Nani? Baba. Washarukwa Yesu. Mungu ni ngapi?
mmoja aliye
Aliye nani? Baba. Huyu Yehova peke yake. Yesu Biblia imesema sio wewe, Mungu ni mmoja aliye Baba. Hiyo maneno ni kweli ni uongo? Marko 12:32, soma sasa.
Marko
12:32.
12:32.
Sikiliza hapo. Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye Baba.
12.
Yesu hayuko katika kuwa Mungu huyo mmoja. Soma hiyo Akamwambiaje?
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema kwamba
Hakika mwalimu, wewe Yesu umesema vyema ya kwamba ati nini?
Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja,
Huyo hapa Mungu ni mmoja, ati nini?
wala hakuna mwingine,
Ondoka Yesu, hakuna mwingine.
hakuna mwingine
Ondoka Yesu, hakuna mwingine yeye.
ila
Basi hakuna ingine, hakuna Yesu, hakuna Roho Mtakatifu, wala hakuna Paulo, hakuna mwingine ila nani?
yeye,
Yeye, Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah, la ilaha.
illa Allah, illa Allah,
Hii ni mfano natoa, wewe sio Mungu, usiende ukatangaza ukaa chini. Asi akasema muhadhara nimefanywa kwa Mungu. Ilikuwa ni mfano, haistahili kutumika, lakini kwa sababu hawa ni summun bukmun umyun,
fahum la yaqilun.
tunatumia mpaka mifano ya Biblia yao hawaelewi. Mungu ni moja, unaweza kumwita Baba, unaweza kumwita Yehova, unaweza kumwita Yahwe, unaweza kumwita ile jina unataka Ngai. Huyo ndo Mungu mmoja, anaitwa Allah, huyo peke yake, wala hakuna mwingine isipokuwa yeye. La ilaha illa Allah. Hii ingine ya pili, na alishindwa kujibu swali, tulimuuliza tu simple, Yesu ni Mungu, Baba ni Mungu, na Mungu si ngapi? Wawili. Mungu ni ngapi? Kati ya hawa wawili ni yupi Mungu mmoja?
Moja
Alishindwa, lakini sisi tumemjibu, hatukumjibu?
amejibu,
Waislamu tumemjibu, hatukumjibu?
tumemjibu.
Tumemjibu na tumemwonyesha. Ukikataa kumwamini Mungu mmoja, shauri yako, endelea na Mungu Baba, Mwana na Roho kama sambusa pembe tatu, mpatie next.